Karibu sana siku ya leo tuweze kumfahamu Charles Dunbar, rais wa 17 wa Liberia aliyeshinda uchaguzi kwa udanganyifu wa kiwango cha juu katika historia ya dunia. Karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star Media. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, wacha nikukaribishe kiuzuri zaidi uweze kuungana nasi kufahamu historia mbalimbali na vitu mbalimbali ambavyo kamwe kuwahi kuvifahamu. Historia ya watu weusi ama Waafrika imekuwa ni kawaida sana. Kiongozi akishinda wanasema kaiba kura, akishindwa kaibiwa kura. Ukweli sijui ni upi, aliyeturoga Afrika ni nani? Lakini shida inakuja ni kwamba kuna viongozi wanaiba, wanashindwa kujificha. Ukila na kipofu usimshike mkono bana. Sasa huyu ni moja kati ya kiongozi ambaye aliingia madarakani kwa wizi wa wazi wazi. Karibu sana tuweze kumfahamu mwamba anaitwa Charles Dunbar Baggs King, aliyekuwa rais wa 17 wa nchi ya Liberia aliyeshinda kwa kura za udanganyifu. Zaidi pia alikuwa ni mshiriki wa mkutano wa kwanza wa Pan-Africanism uliofanyika mwaka 1919, ambapo mambo muhimu yaliyokuwa yanajadiliwa katika mkutano huo yalikuwa ni mapambano ya Waafrika dhidi ya utumwa na ukoloni. Sasa huyu mwamba Charles Dunbar alikuwa rais wa nchini Liberia kuanzia mwaka 1920 hadi mwaka 1930. Katika kitabu cha Guinness World Record, Rais King aliweza kuorodheshwa kuwa kiongozi ambaye alishinda uchaguzi kwa udanganyifu zaidi kuwahi kuripotiwa katika historia ya dunia. Katika uchaguzi wa mwaka 1927 nchini Liberia, Charles Dunbar King alikuwa akichuana na Thomas Faulkner. Inaelezwa kuwa King alishinda kiti cha urais dhidi ya Thomas, ambapo katika uchaguzi huo wapiga kura walioweza kujiandikisha walikuwa ni wapiga kura 15,000. Lakini katika matokeo ya uchaguzi King alitangazwa kuwa mshindi kwa kupata kura zipatazo 234,000, yaani mara 15 zaidi ya watu walioweza kujiandikisha kupiga kura. Mpaka sasa rekodi yake haijavunjwa na mtu yoyote yule. Tumfahamu kiufupi tu huyu mwamba ilikuwaje, alizaliwa mwaka gani? Huyu jamaa alizaliwa Machi 12 ya mwaka 1871 huko Monrovia nchini Liberia. Pia alikuwa ni mwanachama wa chama kikongwe cha siasa kilichokuwa kinafahamika kama True Wing, kilichoongoza nchi ya Liberia kuanzia mwaka 1878 hadi mwaka 1880. King alichukua masomo ya sheria na kufanya kazi katika mahakama kuu nchini humo. Pia alikuwa ni miongoni mwa watu waliosaini mkataba wa amani na Versailles mwaka 1919 huko nchini Paris baada ya vita ya kwanza ya dunia kuweza kumalizika. Pia mwamba alikuwa ni mwanachama wa chama kikongwe cha siasa kilichokuwa kinafahamika kama True Wing kilichoongoza nchini Liberia mwaka 1878 mpaka mwaka 1980. King alichukua masomo ya sheria na kufanya kazi katika mahakama kuu nchini humo. Pia alikuwa ni miongoni mwa watu waliosaini mkataba wa amani wa Versailles mwaka 1919 nchini Paris baada ya vita ya kwanza ya dunia kuweza kumalizika, lengo likiwa ni kuiwajibisha Ujerumani kwa kusababisha vita ya kwanza ya dunia. Pia King alikuwa ni mwanasheria mkuu wa serikali kutoka mnamo mwaka 1904 mpaka mwaka 1912. Alichaguliwa kuwa katibu mkuu wa jimbo mwaka 1912 ambapo alishika wadhifa huo hadi mwaka 1919. King tangu alipoanza kampeni mpaka alipokuwa rais, kulikuwa na kashfa nyingi sana ambazo zilikuwa zikimwelekea kipindi akiwa anatarajia kuweza kushika nafasi ya urais. Baada ya kushinda urais kwa njia zisizo halali, alipata maadui zaidi, kwani watu wengi hawakumpenda na hali ya uchumi nchini kwake ilikuwa katika hali mbaya, tena mbaya sana kwa wakati huo. King alilazimika kutafuta mkopo kutoka katika serikali ya Marekani, jambo ambalo halikuwa rahisi. Kwa maombi hayo yaliweza kuchukua miezi hadi 7 kuweza kujadiliwa, kwani bunge la nchini humo lilikuwa limesitisha utoaji wa mikopo kwa nchi nyingine za nje ya Marekani.
Hata pale bunge lilipotoa idhini juu ya mkopo huo, lakini ofisi ya rais ilizuia mkopo huo, hivyo kufungua milango kwa Uingereza na Ufaransa. Na ilipofika mnamo mwaka 1934, kampuni ya mpira nchini Marekani iliyokuwa inafahamika kama Firestone Rubber Company ilianza kusafirisha mipira kutoka Liberia kwenda nchini Marekani na kusababisha Liberia kuwa na matumaini makubwa sana katika biashara hiyo. Na hatimaye Liberia ikaweza kujiunga na kundi la kimataifa la kidiplomasia lililokuwa likiitwa The League of Nations mnamo mwaka 1919. Kikundi hicho kililenga kudumisha amani, kuzuia milipuko ya vita na kutatua migogoro baina ya nchi. King aliweza kukabiliwa na tuhuma za kujihusisha na kazi za kulazimishwa kwa wananchi na biashara ya utumwa, japokuwa alipokuwa mahakamani alikana mashtaka hayo, lakini uchunguzi ulipofanyika King alikutwa na tuhuma za kuhusika na biashara ya utumwa pamoja na rushwa. Kutokana na makosa hayo, Rais King na makamu Edwin Barclay walijiuzulu mnamo mwaka 1930, na mwaka 1931 Liberia ilifanya tena uchaguzi wa rais ambapo Thomas Faulkner aligombea tena kiti cha urais lakini alishindwa tena. Huyo ndiye Charles Dunbarger King, rais aliyeingia madarakani kwa udanganyifu mkubwa sana kwa kupata kura mara 15 zaidi ya idadi ya watu walioweza kujiandikisha kupiga kura. Je, umeweza kulifahamu tukio hili? Linakukumbusha tukio gani ambalo umeshawahi kulisikia kuwahi kutokea katika historia ya dunia? Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo tumeweza kukufahamisha kuhusiana na historia ya huyu jamaa aliyeweza kuingia ikulu kwa udanganyifu mkubwa sana na kuweka rekodi ya dunia. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media.